Mambo vipi mdau wangu wa nguvu, naitwa Mr. Sam na hii ni Sam Shop Zone.
Nilikwambia kwamba katika video hii nitakuja kuelezea kwenye kipengele cha social plugin pamoja na vipengele vingine. Sasa kabla ya yote, naomba turudi nyuma hapa kwenye kipengele cha popular posts. Popular posts niliweza kueleza kwamba ni posts zinazoonekana baada ya kuwa mtu umefungua chapisho kama hili, then unakuja kukutana na post kama hizi ambazo ziko chini. Baada ya kuwa umemaliza kusoma hilo chapisho, kuna post ziko chini hapa, sawa? Hizi hapa ndo popular posts, sawa? Hizi ndo popular posts, lakini sio hizi za hapa mwanzo, hizi hapa chini kabisa, hizi ndo popular posts hizi. Kwa hiyo lakini hizi hapa unaweza ukaziona pia hata bila hata kufungua chapisho. Kuna sehemu ukiteremka chini kwenye machapisho yako ya juu hapa, sehemu yako ya home, utakuja kukutana na kitu kinaitwa popular posts. Hizi hapa popular posts baada ya logo, yaani baada ya machapisho kuwa yameisha yale ya kwanza, utakutana na logo, then utakutana na machapisho haya. Hizi ndo popular posts. Sasa kuna popular posts, then kuna most popular posts hizi hapa, sawa? Hapa kuna most popular posts ambazo ni vitu viwili tofauti. Yaani kuna machapisho yaliyoonekana, sawa? Yaani machapisho yaliyotazamwa zaidi, machapisho yaliyotazamwa zaidi, lakini machapisho yaliyotazamwa mara nyingi zaidi. Yaani hizi hapa most popular posts ni yale ambayo yametazamwa mara nyingi zaidi kuliko hata zile popular posts. Sasa wewe utataka zionekane ngapi, kwamba yawe yanaonekana machapisho mangapi na ambaye yameonekana mara nyingi zaidi kwa muda gani, ndani ya wiki, ndani ya mwezi, au kwa kipindi chote, au kwa siku, ni wewe ndio utachagua. Kwa hiyo ndio hapo utakuja kwenye popular posts, utaangalia kama ni ndani ya siku 7 au ndani ya mwezi mmoja, ndani ya mwaka, au ndani ya kwa kipindi chote, yani all time. Then utasave. Utataka mangapi? Kama ni 8 utaacha hapo kwenye 8. Sasa kabla sijakuelezea kwenye social plugin, tuje kwenye most popular posts. Kwenye most popular posts nayo ni the same. Utaangalia, utachagua ni kwa muda gani, iwe ni kwa labda kwa kipindi chote ama machapisho yaliyoonekana mara nyingi zaidi kwa kipindi chote. Aya, then utachagua show thumbnail kwamba ionyeshe picha. Hii ni vizuri ui turn on. Then kitu kingine cha msingi ni hapo kwenye maximum number of shown posts. Unataka zionekane ngapi? Ukitaka zionekane hizo zinaonekana 10, hizo zinaonekana 2, hizo zinaonekana 5, ni wewe. Then utasave. Sawa? Kwa hiyo kule zitaonekana kulingana na vile ambavyo utakuwa umechagua wewe. Sasa katika kipengele ambacho nilikwambia tutakuja kuendelea ni kipengele cha social plugin. Hii social plugin, kinachofanyika hapa ni kile kilichofanyika katika hii hapa inaitwa ni social top, ambazo hizi social top vile vile ulivyokuwa unafanya hapa ndivyo utakuja kufanya kwenye social plugin. Sawa, ambazo kwenye hizi social plugin unakuwa unaona zile social media ambazo mtu akigusa anaweza kuingia kwenye social media yako. Si kama unanipata? Hizi hapa. Kama ni Facebook, mtu akigusa hii Facebook anaingia kwenye Facebook yako. Kama ni YouTube, akigusa anaingia kwenye YouTube yako. Kwa hiyo hapo utakuja wewe utakuwa unabadilisha. Mfumo ni ule ule tuliotumia. Kama umesahau, ngoja tuende tufanye tu kidogo uweze kuona namna gani ambavyo unaweza kucustomize kitu. Upande wa Facebook nimeshabadilisha, nimeweka Facebook yangu, na upande wa Twitter. Sasa Instagram mimi situmii Instagram, kwa hiyo naweza nikafuta hii. Then ngoja nikuonyeshe sasa upande wa YouTube. Kwa hiyo nitakachokifanya upande wa YouTube, ili kusudi tuweze kwenda hapo, nakuja kutafuta YouTube yangu ili kusudi niweze kucopy ile link. Pengine hujui namna gani ambavyo una copy hiyo link ya Ya profile yako. Utakuja kwenye U hapa ambayo ndo unaingia kwenye profile yako, then nitakuja kwenye view channel. Baada ya hapo nitakuja hapa kwenye kalamu haka, sawa. Ukishakuja hapa unaona kuna hii hapa channel URL, hapo utacopy link, sawa. Na ukishakuwa umecopy link utakuja kupaste pale kwenye sehemu ya YouTube. Hakikisha kila link ikae mahala pake. Usije kuweka link ya YouTube sehemu ambayo ni ya Instagram, usije kuweka link ya Instagram sehemu ambayo ni ya Facebook. Yaani mara mia kama unataka kuweka link ya YouTube, labda unataka kuweka maybe, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja kusudi yote tuyamalize kwa pamoja. Kama unataka kuweka labda maybe hii YouTube haipo, sawa. Hapa kuna Instagram na hapa ndio unapotaka kuweka link yako ya YouTube. Kwa hiyo utakachokifanya utakuja hapa, itabidi ufute hii Instagram uandike YouTube, sawa. Then hapa ndo upaste link, yaani hakikisha link inafanana na kile ulichokiandika. Then utasave hapa. Baada ya kusave utakuja hapa utasave pia chini, na pia ni vizuri ukasave na hapa chini kwenye hii icon ya save. Ukishamaliza sasa, ukishamaliza hapo unarudi sasa kwenye blog yako kuweza kuona namna mambo yalivyokaa. Yaani unatengeneza kitu kimoja kinakuwa kimependeza sana, yani amazing mno, kitu ambacho kinavutia. Kwa hiyo tutakuja kwenye social plugin ambazo ni hizi hapa. Sasa ukiangalia hapa tumefuta Instagram, sawa. Aha, hiyo Instagram ukigusa unaweza kuona ukigusa Instagram inakupeleka kwenye Instagram. Sasa twende tuangalie ambayo tumefanyia marekebisho nini, ni YouTube, si ndio? Tutagusa YouTube tuone. Hii hapa ndio ile tuliyofanyia. Kuna YouTube mbili, ukiweza kuangalia pale kuna YouTube mbili. Moja tumeifuta hapa, sawa, ambayo hiyo tuliyoifuta tukachukua Instagram iliyokuwepo, maana Instagram zilikuwa mbili pia nazo. Instagram moja iliyokuwepo tukaiandikia Instagram moja iliyokuwepo tukaipa jina la YouTube. Sasa kwa sababu tumechukua YouTube tukaiweka sehemu ya Instagram ambayo hakukuwa na icon ya YouTube, ndio maana unaona hakuna icon yoyote hapa, sawa. Lakini ukigusa unaenda kupeleka kwenye YouTube ile ambayo umeweza kuwekea ile link. Si kama unanipata? Lakini tukija tukachukua hii link tukaiweka sehemu ambayo ni ya YouTube kabisa, sehemu ambayo tumekuta YouTube kwenye template yetu huku tumekuta neno YouTube kwa mfano. Hapa tulikuwa na YouTube mbili, sawa. YouTube moja tukaifuta, tukachukua hiyo Instagram ndo tukaibadilisha iwe YouTube, sawa. Haya, tukija tukachukua hii sehemu ya YouTube, kuna sehemu nyingine ya YouTube hapa ipo, hii hapa. Tukibadilisha hii hapa, tukatoa hii link ya nani, link ya blogger template, tukaweka ya kwetu hapa, sawa, tukasave. Ina maana hii ya kwanza ambayo tumeibadilisha kutoka kwenye Instagram, acha tuifute. Kwa hiyo tubakiza na hii moja, tutasave. Tukisha save ndio uone mabadiliko yanavyokuwa huku. Ni kwamba ukishakuwa umesave, ngoja imalize kusave tuone. Ehe, tayari. Ukija huku ukirefresh, ukisha refresh unaweza kuona ile gap limetoka kwa sababu ile tumeifuta. Kwa hiyo tukija kwenye hii YouTube ambayo iko hapa, tukiigusa itatupeleka kwenye YouTube ya channel ile ambayo tumefanyaje, ambayo ndo tumeweza YouTube ile ambayo tumeweza kuweka link yake. Kwa hiyo inakuwa namna hiyo. Na kufikia hapo niseme sina la ziada, video yetu imekuwa ndefu. Tutaendelea katika video ijayo ambayo tutakuja kuangazia kipengele kingine ambacho kuna tags na kuna categories. Sawa, tutapitia kidogo pia kwenye hii subscribe us pamoja na Facebook uweze kuona mambo yanavyoenda. Asante, tukutane katika video ijayo.